Leo tunaenda kuongea habari ya mavazi au nguo. Mavazi ni nini basi? Vazi ni kitu kinachovaliwa na mwanadamu juu ya mwili wake au kujifunika juu ya ngozi yake. Lakini kuna kazi kubwa tatu za mavazi au za nguo. Bwana asifiwe sana. Kuna kazi kubwa tatu. Unaweza ukawa nazo nyingi zaidi, lakini mimi nazotaka kueleza leo ni kazi kubwa tatu za vazi. Kazi ya kwanza ya nguo au vazi ni kuficha aibu. Naomba tuangalie kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 7, kisha utaenda mstari wa 21.
Mwanzo sura ya 3 mstari wa 7, Biblia inasema wakafumbuliwa macho wote wawili,
Wakafunguliwa macho wote wawili,
wakajijua kuwa wa uchi,
wakajijua kwamba wako uchi,
wakashona majani ya mtini,
wakashona majani ya tini,
wakajifanyia nguo.
wakajifanyia nguo.
Mstari
27.
wa 27, 21.
No, 21, sorry.
Mstari wa 21. Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika.
Bwana Mungu akamfanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi, akawavika.
Adamu akawavika.
Haleluya, haleluya. Anasema walipofumbuliwa macho yao wakajikuta kwamba wako uchi, na walipoona kwamba wako uchi, ili kujifunika, kufunika aibu, wakachukua majani ya tini wakajitengenezea nguo. Majani ya tini upana wake ni kama haya majani haya. Sasa jiulize, walichukua hivi vinani vingapi mpaka wakatengeneza ikawa nguo ya kuweza kujifunika aibu. Anasema wakatengeneza, wakachukua majani ya tini wakayashona, wakajitengenezea nguo. Unaona, Mungu pia kwa huruma akasema wanangu watakufa na baridi, haya majani ya tini kujifunika. Yeye akawatengenezea vazi la ngozi akawafunika. Haleluya, haleluya, haleluya. Akachukua ngozi akaishona yeye mwenyewe, akawatengeneza, akawapelekea, akawafunika. Kwa hiyo kazi ya nguo ni kufunika aibu. Lakini tuangalie Mwanzo 9:20 mpaka 23. Mwanzo 9:20, 23 mpaka 23.
Biblia inasema Nuhu akaanza kuwa mkulima,
Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu,
akapanda mizabibu, akanywa divai akalewa,
akanywa divai, akalewa.
akawa uchi katika hema yake.
Aibu ikampata katika ulevi, akanywa divai, akalewa, akawa uchi.
Hamu baba wa Kanaani akauona uchi wa baba yake,
Ham akaona uchi wa baba yake,
akawaeleza ndugu zake
akawaambia ndugu zake
wawili waliokuwa nje,
wawili waliokuwa nje.
Shem na Yafeth. Wakatoa mavazi
Wakatoa mavazi.
wakalitanda mabegani mwao wote wawili,
Baada ya kusikia baba yao kalewa yuko uchi, Ham na Yafet wakachukua, Shem na Yafet wakachukua vazi wakajitanda kwenye mabega.
wakaenda kinyumenyume,
Wakaenda kinyume nyume,
wakaufunika uchi wa baba yao,
wakaufunika uchi wa baba yao,
na nyuso zao zilielekea nyuma,
na nyuso zao zilielekea nyuma,
wala hawakuona uchi wa baba yao.
wala hawakuona uchi wa baba yao.
Amen.
Kwa hiyo kilichoenda kufunika aibu ya uchi wa Nuhu ilikuwa nini? Ni vazi. Ni vazi. Sasa leo tujiangalie.
Vazi ulilovaa linaficha aibu yako? Kwa sababu lengo la vazi ni kuficha nini? Aibu. Je, vazi ulilovaa linaficha aibu? Linaficha aibu? Linakusitiri? Je, vazi ulilovaa leo kama mwana wa wokovu, kama mtu uliokoka, linakutofautisha na watu ambao hawajafumbuliwa macho? Kwa sababu ninasema walipofumbuliwa macho yao wakajiona kwamba wako uchi. Kumbe unaweza ukavaa nguo, lakini kama macho yako hajafumbuliwa, macho yako ya rohoni hajafumbuliwa, utajiona umevaa, kumbe uko uchi. Haleluya. Utajisikia umevaa, ni kwa sababu hujafumbuliwa macho. Macho yako ya rohoni bado yamefungwa. Lakini siku utakapofumbuliwa macho kama Adamu na Eva walipofumbuliwa macho, wakajiona jinsi walivyo wafai, wakajitengenezea nguo ya kuficha aibu yao. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kazi ya nguo ni kuficha aibu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hata Nuhu alipolewa, kilichomfichia aibu ni nguo. Watoto wake wakachukua ile nguo, wakajifunika, wakachukua shuka, wakaenda nalo kinyume nyume, wakaenda wakamfunika. Na Biblia inasema alipotoka kwenye ulevi wake na alipotambua kwamba mwanae Hamu aliona uchi wake, akamlaani. Hamu ana shida gani? Wewe ulilewa. Sasa mtoto namlaani ni kwa sababu gani? Anakosa gani? Kwa hiyo tunahitaji kufumbuliwa macho ya roho zetu ili tujue ni vazi gani linalotufichia aibu yetu. Haleluya. Haleluya. Huhitaji kushurutishwa na mchungaji, huhitaji kushurutishwa na askofu. Wewe uliyeokoka, wewe ambao macho yako yamefumbuliwa, unatakiwa ujue kwamba je, nilivyovaa nimejistiri, nimeficha aibu yangu? Haleluya. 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 Lakini kazi ya pili ya vazi ni mwonekano au kuongeza thamani na uzuri. Kazi ya pili ya vazi ni mwonekano au utukufu, kuongeza uzuri na thamani ya mwanadamu. Tuangalie Mwanzo sura 24 mstari wa 51 mpaka 53, kisha utaenda mstari wa 64 mpaka 65. Mwanzo 24, soma mstari wa 51 mpaka 53, halafu soma 64 mpaka 65.
Mstari wa 51 Mwanzo 24, Biblia inasema, tazama, huyo Rebeka yuko mbele yako, umchukue, ukaende zako awe mke wa mwana wa bwana wako, kama alivyosema Bwana. Ikawa mtumishi wa Ibrahimu aliposikia maneno yao,
Ikawa mtumishi wa Ibrahimu aliposikia maneno yao,
akainama hata nchi mbele za Bwana.
Ndiyo.
Kisha huyo mtumishi akatoa vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi, akampa Rebeka, na vitu vya thamani akampa nduguye na mamaye pia. Mstari wa
64 mpaka 65.
Biblia inasema Rebeka akainua macho naye akamwona Isaka alishuka juu ya ngamia. Naye alipomwona Isaka alishuka juu ya ngamia, akamwambia mtumishi, ni nani mtu huyu ajaye kondeni kutulaki? Mtumishi akasema, huyu ndiye bwana wangu. Basi akatoa shera yake akajifunika.
Amina. Amen.
Amen.
Haleluya. Anasema kisha huyo mtumishi akatoa vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi akampa Rebeka, na vitu vya thamani akampa nduguye na mamaye pia. Huyu ndugu alikuwa ni mfanyakazi nyumbani kwa Ibrahimu. Na Ibrahimu alipokuwa mzee akatafuta mzee aliyemwamini katika familia yake. Akamwambia, nataka ukanitafutie binti ambaye ataolewa na mwanangu Isaka. Akamwambia, nenda kijijini kwetu kule nilikozaliwa, ukamtafute binti ambaye utamwona anastahili kurudi kuja kukaa na mwanangu Isaka. Biblia inasema kwamba alipoenda alimkuta Rebeka akiwa amebeba mtungi wa maji. Ina maana ni kijijini kabisa, watu wanachota maji kwenye mtungi. Ina maana huyu binti ni wa kijijini kabisa kule tulikotoka kule, ana mtungi wa maji. Sasa alipokubali na alipofanya yale ambayo mtumishi wa Mungu alikuwa anategemea, kwa sababu alisema kwamba mimi mtu yule atakayeninywesha maji na atakayenywesha punda wetu maji ndo huyu atakuwa mke wa Isaka. Haleluya. Sasa yule Rebeka akatimiza yale ambayo mtumishi wa Mungu alikuwa anategemea. Na pale pale Biblia inasema kwamba akampa vitu vya thamani ikiwemo na mavazi. Unajua kwa sababu gani? Yule ni binti wa kijijini, ana mavazi ya kijijini, anatakiwa atolewe kijijini apelekwe mjini. Ili kumpa thamani ni lazima mvishe vizuri, ili atakapoingia mjini awe na muonekano mzuri. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo mthamanishe binti wa watu unapomchukua kijijini, sio anze kumwambia wewe mshamba mshamba. Mchukue, mvalishe nguo, mheshimishe, mpe muonekano mzuri. Haleluya. Unajua umeenda kuoa kijijini, maisha ya kijijini unayajua, kisha unaenda unamchukua, unaanza kumleta, unaanza kumlinganisha na mabinti wa mjini. Wewe ndo unatakiwa mfanye awe wa mjini. Ibrahimu alilijua hilo. Kitu cha kwanza ulichokifanya kwa Rebeka ni kumvika vazi ili awe na muonekano mzuri, ili atakapoingia mjini aweze kuheshimika. Bwana asifiwe sana. Vijana wangapi mnafanya mambo hayo? Wangapi mnafanya mambo hayo? Au unamchukua kijijini jinsi alivyo na tope lako namweka mjini, kisha unaanza kumsimanga. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima ujue thamani ya mke ni kumvika vizuri ili aonekane vizuri. Unamwongezea thamani hata kwa watu watakaomuona anakuwa na thamani. Ndiyo Ibrahimu alichofanya. Kama sisi tunasema ni wana wa Ibrahimu, Yakobo na Isaka, ni lazima tufate kile baba alifanya. Haleluya. Mwanzo, soma kitabu cha Kutoka. No, ngoja nimalizie hapo. Ni kwamba baada ya kuvikwa ile mavazi, wakatoka naye kijijini, wanaenda naye mjini.
Walipofika mahali, yule Rebeka akamwona Isaka kwa mbali. Biblia inasema kwamba akauliza, yule ni nani anayetutazama pale? Akaambia, ndio mchumba wako. Rebeka akachukua kitu akajifunika ili ajiweke sawa, awe na muonekano mzuri. Wewe dadangu, unapoitwa unaendaje kwa mume wako? Unajisitiri vipi kwenda kukutana na mchumba wako? Rebeka alijifunika alipojua yule anaenda kukutana naye ndio Isaka anayepelekwa kwake, akachukua kitu akajiweka sawa sawa. Wewe unajiwekaje? Haleluya. Sio mimi, ni neno la Mungu. Haleluya. Haleluya. Sio mimi, ni neno la Mungu ambalo Mungu amependa leo tuweze kufunuliwa kwalo. Haleluya.